Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, za ndani kabisa,
Okay, za kuaminika.
za ndani na za kuaminika.
Sawa.
Wanasema Uwoya anamkarisha vibaya sana Wema kwa pesa,
Kwa hata mimi kwa upande wangu nikiangalia kwa sasa hivi, ukiangalia ukilinganisha maisha ambayo anaishi, kwa sababu tunaamini msemo wa Irene Wolper juzi alisema kwamba siku hizi inasemekana mtu anayepop champagne, mtu anayeonekana clubs, anayeonekana sehemu tofauti tofauti kwenye viwanja vya starehe ndio anahesabika ni mtu mwenye pesa, lakini wale ambao ni maloki tunaona kama vile ameshaishiwa. Kwa upande wangu mimi, kwa jinsi naona maisha anayoishi Irene Uwoya kwa sasa hivi, mimi naona kibongo bongo tu hakuna mwanamke ambaye anamfikia kwa maisha ya kwenye pesa. Yaani jinsi anavyoonekana.
sio kwamba kwenye maisha ya bata.
Sababu mtu anayekula bata afu afanye biashara, manake lazima kidogo na wasiwasi. Ndio maana hata Wasafi wenyewe wakina Juma Lokole wanajiuliza, tunafahamu mtu tukimwona yupo kwenye anakula bata sehemu fulani, tunakuwa tunajua kwamba huyu swaga anafanyaga, labda amejichanga huyu, anauzaga vitenge, kwa kashakusanya hela ameenda kula bata. Lakini mdada ambaye hafanyi biashara, lakini siku yupo anaonekana yupo anakula bata, yuko Dubai, yani hajawahi kupumzika. Yani siku zote msemo wa Aristotle, Ali anachotaka ni kujua wapi kume happen, wapi kuna hoteli kale aka enjoy, wapi kuna nini. Yani ni mtu ambaye hana muda wa kutafuta pesa, pesa ipo.
Kwa yeye hana muda wa kutafuta pesa.
Yani maana yake ni mtu anayekula tu kila siku. Wengine wapo location kama Sepetu, mara koki usema yeye yuko busy na kula bata. Hana kitu chochote ambacho kinamwingia. Yani yuko busy na shughuli zingine kama kujenga na jenga, kama kufanya kila kitu kinaenda kwa wakati wake, yani anafanya kila kitu kwa wakati mmoja. Huyo ndo Irene Uwoya.
Kazi ipo.
Ni hatari.
Sasa hao bwana kina Juma Lokole wameweza kudiscuss bwana kwamba Wema bwana kwa sasa hivi design kama moto hauwaki kama zamani.
Okay.
Kumbe lakini Wema mpaka kuja kulinganisha, maanake alikuwa na hela
Inaonekana zamani alikuwa vizuri. Yaani inaonekana pia Wema Sepetu alikuwa na mchilizi, wanaume ambao walikuwa wanamfuata pia walikuwa ni watu ambao wana pesa. Yaani kwa kipindi watu, maana hata inasemekana sababu mojawapo ya kuachana na Mondi ni kwa sababu alikuwa na kigogo kwa kipindi kile. Kwa hiyo akamchukulia Mondi ni mtu wa kawaida sana. Mondi amenunua kagari kake amepeleka, lakini kaja ndinga kali zaidi ya ile, yani mara za Mondi zinaingia kama 3 2 hivi. Kwa sababu sasa lile kigogo lilikuwa linamwezesha. Kwa hiyo alikuwa anakula maisha zamani, alikuwa anapendwa. Kwa hiyo inaonekana mchirizi ulikata, kwa sababu unajua sometimes skendo nini anakuja na kutoka kwenye njia.
au ni baada ya kukondere,
Sometimes pia inaweza kachangia baada ya kubadilika, wakaona vile kanamke aka
kwa sababu baada ya kukonda ndo kidogo imecheliza, lakini kipindi kile yuko mnene, mambo yalikuwa bado ni moto.
mambo yakawa yameharibika ya watu. Wanawake mabosi, ma big boys walikuwa ya kutosha yenye pesa zao. Kwa hiyo inawezekana ni sababu hiyo, mchirizi kukata kwake, au ye mwenyewe aliamua tu kubadilisha system ya maisha, abadilike kama nimefanya sana. Unajua kuna mtu pia anaweza kufanya, nimekuwa sana mabaya tofauti tofauti, sasa haina haja, hebu tu nitulie pamoja kwa kutafuta pesa zangu mwenyewe kwa jasho langu. Ndio maana kafunga mawe maapu manini ili aweze kupata pesa yake.
Sasa kwa nini usipake ukaeke Aristotle, usifanye hivyo.
Aristotle mbona
Yeye mwenyewe bwana anapaki gari anaingia ndani.
Wewe mwenyewe Aristotle unapaka gani unaingia ndani, usitupake kwenye miguu.
kwani jamani, hapo ndo viwanja vya mjini. Kwani Juma miguu 20 shilingi kawaida
We, kwa nini baada ya kusikia Wema na mkwanja kacheka hivi? Kwa nini?
Kasema yani kacheka adhifu kwamba amekataa neno ambalo nilimwambia mimi. Kwamba yani kakataa hawezi kumfikia Uwoya.
Kwa hiyo bosi kalala anaamka saa 8.
Anaamka saa 8 mchana.
Sanani na.
Woya huyo analala,
Irene Uwoya kwa simu anapigiwa chawa. Bosi kalala, anaamka saa 8. Kweli kwa kuanzia asubuhi, yani sitaki nibuguziwe. Bosi atakiwe kusumbuliwa, ila mtu kama wanakuwa wanaenda kuchungulia kama anapumua, kwa sababu bosi anaweza kuta amevuta.
wakina Aristotle ndo anampokea simu.
Kazi yenu kuchungulia, mimi napumua. Kama nisipopumua maana yake fanya utaratibu wa kunipeleka hospitali mara moja haraka sana. Kwa hiyo kazi yao ndio hiyo, kwenda bosi napumua, twende twende mpaka sana.
Kwa hiyo Juma Lokole anasema kwamba huyu Idrisa amecheka sana baada ya
Aristotle.
amecheka kusema Wema ana pesa kuliko wote.
Kama Wema ana pesa, alisuta kicheko chake cha dharau kile, akacheka sana, akacheka sana kwa dharau kwamba nyie acheni kulinganisha Wema Sepetu na huyu, kwa sababu kipindi kile Wema Sepetu amatangazo ya waganga, Aristotle akasema kwamba ameshaishiwa, simu aziti, simu aziti, sasa hivi hali yake ni mbaya sana.
Lakini pia Wema hawezi kupatana na Aristotle.
Ushakutana hadi kwenye kipindi Kuki Usiwema nini, wakapika nini fresh, wakapiga mastori, na kipindi hicho kama ameshamwambia Wema ameshaishiwa.
Ni kweli
Wema ameshaishiwa, si Wema ni nini? Ni kuishi tu kako peace, kana moyo mkubwa sana.
Kawema laka kako fresh.
Yaani mtu wa hivyo ana moyo mpana.
Yaani licha kuwa watu wananiongea hivi, huyu ni mnafiki kabisa, lakini wanasema kwamba siku zote Aristote sio wa kumwamini. Hata Irene Uwoya sijioni kwamba amepata mshikaji ambaye ana hang naye muda wote, anamsifia, akikata moto yule, akiishiwa pesa, watakubali. Simu haziti ya Irene Uwoya amekwisha Aristote, yatakuwa ndo hayo hayo.
Amshu huyo mpaka saa 8 aamke mwenyewe.
Amshwe mpaka saa 8 ifike.
Na anajenga sasa hivi.
Anajenga.
Karibia wanazindua.
Ndio.
Inshallah
Na inaonekana kama kweli anajenga itakuwa ni bonge la mjengo.
Dada. Manake sasa nimeanza kuelewa kumbe ana pesa.
Ana hela mwanamke kama anajenga na nyumba imekaribia na nyumba inakaribia kuzinduliwa, maanake ni uzinduzi wa hali ya juu, bonge la bangalo, sio nyumba ya guest, yani ni hatari.
Na bati lolote. Manake hasa kama mtu anakula bati hivyo aje azindue kanyumba ka kijinga ji.
Alafu ajenge nyumba si chumba kimoja sina, inakuwa sio ushikaji. Kwa maana kama ibata anokula liendelee na nyumba yake ambayo anakuja kuizindua muda sio mrefu. Mambo ni moto sana ise.
tunamtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu amjalie.
Inshallah kila hayo lakini ndio maendeleo.
Yes.
Na tunavyotaka sisi mastaa wetu wafanane na picha. Unajua hata mtu kutoka Nigeria wawe wanamzungumzia pia Irene Uwoya.
Na picha muonekano
Okay. Of course ya ndo maendeleo ni kitu kikubwa sana kwa sababu
Kama mastaa waendane, majina yao yaendane na maisha yao.
na majina yao, kwa sababu unakuta mtu anakula bata, kesho yuko huku, kesho yuko kule, lakini ukiangalia maisha yake, pesa hana, yani hana sehemu ya kuishi. Anaishi wapi huyu mwanamke? Anaishi mahotelini. Anaishi wapi? Amepanga si nyumba. Inakuwa kidogo ana nyumba yake moja kali sehemu fulani hivyo, kidogo inakuwa ni heshima.
Msanii wa filamu mkubwa wa Tanzania.
Kubwa anakuja anapelekwa kwake.
Anakuja anapelekwa.
Umeona siku hizi na hao wasanii wa nje wakija hapa wanataka kupelekwa majumbani.
Wenyewe anapelekwa majumbani.
Wakale chakula.
Tunaona hapa nani walikuja nani wanaenda kwa Kofi, kwa Diamond pale, anaona Rolls zimepaki pale, anaona vitu vimepaki.
Kofi alipofika tukampeleka kwa Diamond pale. Vile ndio inatakiwa heshima iwepo.
Ndio inavyotakiwa Dida Ishi.
Sio
Okay.
Ndio maana kumbe wasanii wanajitahidi kuboresha wanapoishi.
Sasa hata Diamond anasema kwamba ili hata wasanii wakiwa wanakuja kunitembelea, wakifikia kwangu,
Ndio maana jamaa yani kabla hajaenda hotelini anafika kwanza nyumbani anakula chakula.
anapiga msosi nini, anaangalia mazingira nini fresh. Anasema, kwa Simba pako poa sana ise. Kwa sababu kufikishia hotelini inakuwa sio ushikaji. Halafu wewe ni msanii mkubwa, hata mahotelini hotelini tu kuonekana onekana kwa sio ni jau. Una kwako, fikia kwako. Ila kwa sababu unapofika kama unafikishia hotelini, inakuwa ni aibu.
Wewe unaishi wapi? Wewe unaishi wapi?
Msanii kwa mbona unashiga hotelini jamaa wangu kama vyumba vya guest vipi? Waona kwako mwanangu? Unajua kwetu mwanangu mjengo nini? Yaani mbali sana.
Lakini halali pale nyumbani, si ndivyo?
Ya, anaweza kalala pale. Kwa mfano labda ni msanii amekuja peke yake. Yuko wawili tu, alafu kuna vyumba vya wageni, anaweza kalala pale pale, akamwambia mwanangu, anaanza kufanya kazi nini, baadaye kwa sababu anataka kupumzika, anaenda kwenye chumba cha kupumzika, anapumzika kweli.
Usiku anaanza kurekodi.
Hivyo yani, mastaa.
anaishia hotelini.
Leo Dida anakuja mtangazaji mwezio kutoka New York Marekani, anakuja anakuta vinu vimepaki pale.
Vitu vimepaki pale nje. Safi kabisa.
Maisha safi kabisa yatakiwa.
Yaani
Juma.
Miguu 20 kwa 20.
itoshe kusema ya kwamba
Kidogo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.